Majina naitwa Hamadi Musa Yusuf na kaimu nafasi ya katibu wa kampeni na uchaguzi ndani ya chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu katibu wetu wa kampeni na uchaguzi amepatwa na dharura za kifamilia, kwa hiyo nafasi yake na ikaimu mimi, na nimejitokeza mbele yenu kuwapa taarifa umma, wanachama wa ACT Wazalendo pamoja na Wazanzibari na wananchi kwa ujumla kwamba tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu 2022 ni kwamba chama cha ACT Wazalendo kimetangaza mchakato wa marudio ya uchaguzi, yaani uchaguzi mdogo ndani ya chama kwa nafasi mbalimbali. Jumla ya mikoa mitano itashiriki katika uchaguzi huu. Mikoa hiyo ni pamoja na mkoa wa Mjini, mkoa wa Magharibi A, mkoa wa Magharibi B, mkoa wa Kaskazini A unguja na mkoa wa Kusini unguja. Na nafasi hizi ziko wazi kutokana na sababu mbalimbali. Moja ni kwamba mnakumbuka mara baada ya mkutano mkuu wa chama Taifa, baadhi ya wanachama wetu na viongozi wetu katika mikoa hii mbalimbali waliachia nafasi zao na baadhi yao wachache wakajiondoa kwenye chama. Na pia kuna baadhi ya sababu za vifo, ugonjwa na sababu nyinginezo. Sasa kwa mujibu wa katiba yetu, chama upande wa Zanzibar kimetumia nafasi hiyo kutoa ratiba na kutangaza nafasi hizo kuwa wazi, na tukawaomba kupitia viongozi wetu wa mikoa, makatibu, nafasi hizo wawatangazie wanachama wenye nia na sifa, basi wajitokeze kugombea nafasi kwa ujumla wake ambazo zilikuwa ziko wazi kwenye mikoa hiyo ambayo nimeitaja, zikiwemo zile za chama, ngome za wazee, ngome za vijana pamoja na ngome ya wanawake. Kwa ujumla wake ni nafasi 27. Nafasi hizo 27, wagombea waliojitokeza kwenye nafasi hizo kwa ujumla wake 27 ni wagombea 44 ambao, na tukawaomba kupitia viongozi wetu wa mikoa, makatibu, nafasi hizo wawatangazie wanachama wenye nia na sifa, basi wajitokeze kugombea nafasi kwa ujumla wake ambazo zilikuwa ziko wazi kwenye mikoa hiyo ambayo nimeitaja, zikiwemo zile za chama, ngome za wazee, ngome za vijana pamoja na ngome ya wanawake. Kwa ujumla wake ni nafasi 27. Nafasi hizo 27, wagombea waliojitokeza kwenye nafasi hizo kwa ujumla wake 27 ni wagombea 44 ambao chama muda mfupi uliopita umepitia sifa za wagombea na umefanya mchanganuo, na kikao cha chama cha uteuzi kimeridhika kwamba wagombea wote hao wametimiza sifa na vigezo na wameteuliwa kuwa ni wagombea wa chama katika nafasi ambazo wameomba. Kwa maana hiyo, maandalizi yote kwa ajili ya uchaguzi hizo yapo tayari, kwa maana ya wasimamizi, wasaidizi wao, karatasi za kura, wajumbe wa mikutano hiyo tayari wameshatayarishwa. Lakini pia kwa ajili ya kuleta hamasa tumewaandaa wageni rasmi kuhutubia kwenye mikutano hiyo mikuu. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wanachama na hasa wajumbe wa mikutano hiyo kwa ajili ya kuchagua viongozi hao ambazo nafasi ziko wazi, basi watumie fursa hiyo kuchagulia viongozi ambao wana sifa, viongozi ambao wataweza kutimiza wajibu na majukumu yao ndani ya chama kwa nafasi ambazo wanaomba.
Na chama ngazi hii ya taifa basi kinawategemea sana. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuanzia wasimamizi, kuanzia viongozi wetu katika mikoa na wajumbe wenyewe wa mkutano mkuu kwenye nafasi zao, basi tunatarajia kwamba watatimiza wajibu wao na watatuletea na watatuchagulia viongozi ambao wataendelea kubeba taswira chanya ya chama ili kiendelee kufanya vizuri, kwa sababu chama hichi ni matarajio na matumaini pekee ya Wazanzibari. Asanteni sana na washukuru sana kwa kunisikiliza.